Nyie si mmesajili? Si mshatoa yale magari used? Acheni mpira uchezwe sasa.
Ni used.
Si mshawapa watu magari used na nini, acheni mpira uchezwe. Umeshawagawa magari used kwa wachezaji, acha mpira ukachezwe sasa.
Namba hii mwenyekiti,
Bwana wewe, bwana wewe.
Namba hii mpya.
Mambo ya plate number au ya juu niachie mimi.
bado inaonekana
Hiyo michezo mjini tunaijua sisi bwana.
Acha basi.
Wachezaji wazao wapewe kipaumbele.
Wapewe magari.
Ni muhimu.
Eh? Umekazia.
Ni muhimu.
Wachezaji wazao
Wapewe kipaumbele pia.
wamesema kwenye mikataba yao wanasaini na pesa za magari.
Ni muhimu.
Eh.
Ni muhimu wachezaji wazao wapewe kipaumbele. Kama ambavyo Yanga tunawathamini wachezaji wa Kitanzania, tunaomba na vilabu vingine viwathamini wachezaji wa Kitanzania.
Eh.
Ni muhimu sana. Kama kupiga picha na mchezaji ukimpa gari ni jambo zuri, piga pia picha na mchezaji wa Kitanzania ukimkabidhi gari. Inaongeza thamani na inaleta value kubwa kwa wachezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo ni muhimu. Hawa wachezaji wanalalamikia sana, mimi DM kama mwenyekiti wa wasemaji ni wapambanie haki zao, na leo nalisema hili,
Acha basi.
nasimama kama mtetezi.
nalisimama kama yes kwenye magari, wapate magari, na sio tunavyosema wapate mkaenda kuwachukulia Vitz sijui new model mnayowapa wengine wawape na wao yote, kama ambavyo Yanga tunafanya sisi.
Mtetezi wa wazao kwenye magari. Eh.
Yanga ukienda sasa kwenye timu yetu wachezaji karibia wote standard yao ni hizi Harrier Anaconda hizi latest, karibia wote ndio gari ambazo wako nazo.
Anaconda. Na nyinyi mliwapa?
Hatuoni mkiposti.
Ni mambo ya kimkataba ya kawaida hayo, kwamba ukisha saini kuna aina, ni mambo ya kawaida hayo,
Sio ya kuposti.
ni mambo ya kawaida sana. Mchezaji amesaini mkataba, mkataba una include na gari, unampatia na gari lake. Ni mambo ya kawaida sana hayo. Ni mambo ya kawaida. Yaani unajua huwezi kuficha, huwezi kulaghai watu ukawaahidi basi kubwa ukatoa vigari vidogo vidogo.
Umesema alipo kwenye maji.
Watu wanakumbuka bado.
Basi
Umesema alipo kwenye maji.
Ilianza Oktoba hiyo mwaka jana kabla hatujapiga kura.
Acha basi.
Leo tuko mwezi wa 3 na kwenda mwezi wa 4.
Bado meli haijafika.
Hayo maji ni maji gani ndugu zangu?
kuna mambo ya vita ile, kuna matatizo.
Ya kwenye beseni?
Mawimbi.
Mawimbi.
Eh.
Kwa hiyo kuna muda linapiga wimbi kama linakuja Afrika, alafu kuna muda linapiga wimbi linageukia Irani.
Eh, linarudi Iraq.
Kuna
Msije mkashangaa mkasikia lile basi wewe kwenye meli imepigwa bomu na Irani. Kwa hiyo basi haliji tena.
Sema tumalize na ile.